Swali linakuja, je, jamii ya Kiislamu imesalimika kiasi gani? Ni kweli wanandoa leo wa kweli? Wanandoa kweli waaminifu? Ndoa hazina michepuko? Haya ni mambo ya kujadili. Kwa hiyo karibuni kwenye ndoa. Somo la kwanza kwa kila mtu anayeingia kwenye ndoa ni kuyajua malengo ya ndoa kabla ya kwenda kwenye ndoa. Hili ndio somo namba moja. Yajue malengo ya ndoa kabla ya kwenda kwenye ndoa. Isije ikawa umeenda kwenye ndoa hali ya kuwa malengo ya ndoa hujayajua, utasumbua mbele ya safari. Moja, wanandoa wanahitaji sasa kujenga uelewa. Ndoa inahitaji watu waaminifu. Hakuna mwanamume anayeoa mwanamke kwa ajili ya wanaume wengine, wala hakuna mwanamke anayekuja kwenye ndoa awe chini ya mwanamume mzinifu, mwanamume muasherati. Sio chaguo. Hebu ndoa ikutanishe watu wenye nidhamu, wenye heshima. Tukishaingia kwenye ndoa, kama uko nyuma una historia ya kuziniwa, kama uko nyuma una historia ya kuzinizini, basi koma, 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 yani mwisho, na utubie, muombe Allah akunusuru. Namba moja tunaifunga. Kwa hiyo kila anayekwenda kwenye ndoa, unakuja kwenye ndoa, je, wewe mwaminifu? Je, wewe mwaminifu? Ndoa inataka watu waaminifu. Je, wewe mwaminifu? Hautamuumiza mwenzio? Namba moja. Lengo la pili, lengo la ndoa ni kuendeleza kizazi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fatiru samawati wal ardi ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa minal an'ami azwaja yadhiraukum fihi. Allah ameumba mbingu na ardhi, amejalia kutokana na wake zenu mkapata watoto na wanyama nao kwa wake zao wakapata kuzaliana. Lakini lengo la ndoa yadhiraukum fihi, ili mzidishane, mzidishane, yani mzidishane. Umma ukiwa mkubwa, Mtume atajivunia siku ya Kiyama. Jeshi la waumini likiwa kubwa ni mtaji, mtayaendea vizuri majukumu ya kidini. Umma ni mtaji. Mtume hatajivunia watu ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Tazawwajul waluda alwaduda fa inni mukaththirun bikumul umama yawma alqiyama, oweni wanawake wenye uzazi wenye mapenzi, mzaliane ili nije nijifaharishe siku ya Kiyama. Lengo la pili la ndoa ni kuendeleza kizazi. Uislamu unataka kizazi ama umma uendelee, utanuke kwa kuzaliana ndani ya ndoa. Mtoto anayezaliwa ndani ya ndoa anapata haki za kisheria. Kama ni mwanamke, haki ya kwanza anapata kuitika ubini wa baba. Haki ya pili anapata kurithi ama kurithiwa. Haki ya tatu atasimamiwa na baba kama walii kuozeshwa. Mwanamume anapoteza, anakuwa na haki mbili kwenye ndoa: kurithi, kurithiwa, kuitika ubini. Uislamu unataka watoto wazaliwe ndani ya ndoa ili tuchunge nisabu, tuchunge ukoo, tusichomekeane. Naona katika hili tunatakiwa tutambue, tunakwenda kwenye ndoa, hatuhitaji kuchomekeana. Siku ya Kiyama itakuwa ni nzito mno. Allah anasema yauma tubra sarail, siku ambayo Allah ataziweka siri wazi. Mwanamama uliopo ndani ya ndoa, umeziniwa wewe, umeleta mtoto wa nje ya kitanda, mume anasomesha, mume anamsimamia katika maisha, anamrithi, anarithiwa, anakuja kumsimamia kwenye ndoa, hali si baba yake. Utamlipa nini wewe mwanamama mwanamume huyo siku ya Kiyama? Lengo la ndoa ni kuendeleza kizazi, tuzaliane ndani ya ndoa ili tupate kutunziana haki zetu, hadhi zetu, heshima zetu. Ndoa imepewa jukumu la kuendeleza kizazi. Hivyo basi yatakikana kabla ya kwenda kwenye ndoa, wanandoa wanatakiwa wajue hili, haifai kwenda kuleteana watoto wa nje ya ndoa. Kama baadhi ya majumba kuna watu wanasema Uhalali wa mtoto anayejua ni nani? Ni mama. Zipo ndoa nyingi huko watu wanachomekeana watoto. Unashangaa anazaliwa mtoto sura kama bakuli. Unamuuliza mke vipi, anakuambia kafana babu yake. Wewe babu yake ulimuona? Hivi ndio tunavyochinjiana baharini. Leo majumba kwenda kupima DNA, watu wakienda kupima DNA kuna siri kubwa zitaibuka majumbani. Lakini ukiwa mwanandoa, karibuni katika hiki chama kikubwa, chama cha watu ambao wenye busara, wanandoa. Sharti la ndoa ni kwamba ndoa itakuwa imehifadhi dini pale ikifanikiwa kuendeleza kizazi, tuzaliane ndani ya ndoa. Uislamu unataka tuzaliane ndani ya nini? Ya ndoa. Lakini kuzaliana nje ya ndoa ni majanga na ni madhila. Namba tatu, tunakwenda kwenye ndoa, jamii ianze kusoma haya, tuanze kuyajua haya kabla ya kwenda kwenye ndoa. Unaendaje kwenye ndoa elimu huna? Lengo la tatu la ndoa, ibada ya ndoa inadhamini mahusiano ya mke na mume. Ndoa inadhamini ni kujenga mapenzi, mashirikiano, kuhurumiana katika jamii. Ndugu zangu watukufu, ndoa inadhamini mahusiano mazuri baina ya mke na mume. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye ndoa tuwe na mtazamo huu: kujenga mapenzi, mashirikiano, kuhurumiana. Mapenzi haya, mashirikiano haya hayataishia tu kwa wanandoa, bali yatakwenda mpaka hata kwa watoto. Kwa kuliangalia hili, ibada ya ndoa itasimama endapo mke na mume wataweza kuchunga mipaka.